Wajumbe tunatakiwa tusifanye makosa, wakati umefika. Mungu katujalia mpaka kamati tekelezaji za jumuiya tumekuwa ni wajumbe. Hii ni heri kubwa. Kwa hiyo niwaombeni sana wajumbe, msije mkafanya makosa. Tumeingizwa ili kuwawakilisha wenzetu, tuwachague viongozi walio bora na sio bora. Hapo vipi? Lakini niwaombe sana kina mama wenzangu, muda umefika, uchaguzi unatakiwa kugombea. Kila mwanamke na watoa wasiwasi, msiogope kugombea kwenye majimbo, kwenye viti maalum. Zote nafasi hizo zinatuhusu, hazituhusu? Kwa hiyo niwaombe tujitokeze, kila mwenye sifa, mwenye uwezo, mwenye kujiamini, tugombee nafasi zote hizo. Hakuna kuacha nafasi kwa kumwogopa mtu. Tumeambiwa hapa nafasi ni za chama cha. Kwa hiyo kila mwanamke ana haki ya kugombea, na mimi nawahamasisha kabisa kila mwanamke mwenye uwezo, mwenye sifa agombee nafasi wakati ukifika. Na anapogombea mwanamke tumuunge mkono. Tunasema adui wa mwanamke ni mwanamke mwenziwe, huu usemi tumeufuta. Tunasema rafiki wa mwanamke ni mwanamke mwenziwe. Kwa hiyo anapogombea mwanamke tunahakikisha mwanamke anashinda. Tunatafuta asilimia 50 kwa 50. 50 kwa 50 hatuifikii kama hatujagombea. Kwa hiyo wanawake mjitokeze kugombea ili nafasi hizi na sisi tuweze kuingia kwenye vyombo, twende tukaseme. Hapo vipi jamani? Lakini jengine niseme, uchaguzi umefika. Chama cha Mapinduzi kimeteua wagombea wake wawili ambao hawa tunasema mitano, Dr. Samia mitano, Dr. Mwinyi mitano. Wabunge, wakilishi na madiwani watapambana kwa hali yao. Kweli si kweli? Wanawake sisi tukiamua tumeamua. Kweli si kweli? Tukisema litakuwa litakuwa, tukisema haliwi. Mama Samia anashindwaje? Sisi ndiyo mwenye wari. Mama Samia ni mwari wetu, kweli si kweli? Tunambeba hatumbebi? Anashinda hashindi? Dr. Mwinyi oye! Dr. Mwinyi baba yetu. Sisi kina mama lazima baba yetu tumbebe. Zanzibar inang'ara haing'ari? Nani ameing'arisha? Tanzania inang'ara haing'ari? Maendeleo oye! Kwa hiyo niwaombeni sana kina mama, tulikuwa tuna vibusati, vile vibusati tuendelee kuvihifadhi. Mwezi wa Oktoba ukifika, kama kawaida yetu kina mama hapa tunaendelea kukumbushana kwamba vibusati siku ifika tunavitoa, tunafanya kazi yetu kama kawaida, tunatafuta kura za ushindi wa heshima. Ushindi wa heshima. Kama kina mama sisi hatujakaa kwa pamoja hautapatikana, lakini tukishirikiana kina mama tuendelee kufanya kazi nzuri kama tulivyofanya kwenye daftari wakati wa uandikishaji. Kazi ile iendelee hii awamu ya pili, kuwahamasisha wakina mama, kina baba wote wajitokeze kupiga kura ya ndio kwa Chama cha Mapinduzi. Tunasema mkate mgumu mbele ya chai upo? Hakuna. Kwa hawa kina baba sisi hawatushughulishi hawa sasa na supu na mkate, lakini kazi sisi kina mama ndio tuifanye. Hapo vipi jamani? CCM oye!